Wakristo, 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 mnakuanga na shida gani? Sikiza hii video.
Gachagua ameoa pastor. President ameoa bibi yake ni wa kanisa. Gachagua ameoa pastor. Sasa kama watu wa kanisa hawasikizani, sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani? Kwa sababu unajua wale ambao wameokoka wanatakikana kutuonyesha ya kwamba wanakaa mzuri, ili tuone ya kwamba kuna mbinguni baada ya hapa. Sasa kama wao wanapigana, mimi ninaona ya kwamba mbinguni ina shida. Mimi nimeona mbinguni kuna shida kubwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mpende jirani yako kama una, alafu inasema wawili hawawezi enda njia moja kabla hawajakubaliana. Tuambie hao wawili walikosania wapi? Na kama wakati Uhuru alikuwa na kulikuwa na mushkili baina ya Uhuru na Ruto na Uhuru alikuwa mtu wa pombe na alikuwa anaambiwa ni mtu wa pombe, ni mlevi. Kama mlevi hakukufukuza Mkristo, kwa nini Mkristo afukuza Mkristo mwingine?
You are wasting our time here. Mama yetu hawezi kuolewa aende aolewe mahali tutoke kwa baba yetu, si tufuate yeye. Mtakuwa watu wajinga sana. Kuko na mtu aliambiwa shome nyumba yake. Hata hii nyumba nikuja kwako nikwambie hii nyumba yako inanyesha, hebu shoma ishome uje nikupatie nyumba ya kukaa au mimi nakaa 10 bedroom. Nitakupatia 3 bedroom uwe unaishi huko. Na wewe mjinga unachoma hiyo nyumba. Na unaambiwa usikuja na manguo, uje ukiwa uchi. Ate mimi nitakununulia manguo. Unaambiwa usikuja na shamba yako. Na wewe mjinga unachoma nyumba. Mahali wewe ulienda kuolewa, hutashikanisha Wasapere uwapeleke mahali uliolewa kwa UDA. Wasapere hakuna wakati wanashikana wapeleke kwa UDA mahali uliolewa. Wewe kaa huko na shida zako, si hatujui wewe. Tunajua kiongozi wetu ni yule mlitukana na yule Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo wewe wakati unakuja kuimba kawimbo one man one vote one shilling, ati sababu umeogopa Limuru 3, ati na wakati kimeumana ati unatoroka wiki mzima. Unaenda ukirudi kunatokea kwa kanisa unaanza kuambia watu ati ulikuwa kwa Mlima Kenya kuomba. Kwani watu wa PCEA wameanza kuomba Mlima Kenya siku hizi? Si ni mtu wa PCEA wameanza kurudi kwa milima, watarudi hata kwa Megumo, na huko ndio tunarudi. Kama Wasapere vile wamekuwa divided. Unaona na ndio unaona chama yao haiwezi kukubalika, ndio inagongwa, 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 inaitwa Jubilee. Wasipate mahali ya kuungania. Wajaluo wameshikanishwa na chama inaitwa ODM. Wakamba wameshikanishwa na chama inaitwa Wiper. Wakalenjin wameshikanishwa na inaitwa UDA. Nyinyi Wasapere chama yenu inagongwa, msipate mahali ya kuoneka kuassemble, kuregroup. Alafu yule mtu anaonekana ako na akili ya kushikanisha Wasapere anagongwa, anaitwa Uhuru Kenyatta. Asijaribu kuunganisha hawa watu, sababu that was the whole idea, to divide them and rule them forever. Sasa kimewalamba, biashara ni zenu zimetupwa kwa mawe. Nyinyi ndio walipaji wa ushuru, mnalipwa basari ya 1,500 kama watoto wadogo, na nyinyi ndio walipaji wa ushuru. Na wengine wanapewa pesa hizo hata hujui ni ngapi. Eh? Na mkiambiwa si ushawi ni maombi, mtakuliwa na shawa ndiye mshike akili Wasapere.
Unapata hata mwingine anakuja kusema ati mimi ni mtoto wa mama na anakaa sura ya Moi. Kwani wakati mwenye alilala na mama yako ulikuwa unaangalia? Wacha kutuchezea bwana. Mtuongeleje vitu ambaye ataweza fanya hii nchi ikuwe mzuri, ili watoto wetu wasikuwe maslaves kwa manchi zingine. Watoto wa Kenya wengi wanataka kuenda Saudi Arabia, wengine wanataka kuenda mahali pengine. Nchi ambayo imejengwa, wao watu walijenga namna gani? Tuongee hiyo, usituambie ati wewe ni Mau Mau bwana. Mau Mau tunakula hiyo.